Ni matumaini yangu haujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango nitakayekuwa nawe kwa takriban dakika 30 hizi, lakini hapo baadaye tutaungana na mwenzetu Gilbert Johannes pamoja na Aidan Mlimila waliopo pale Tanga. Kubwa ni kufahamu lile ambalo la kwenda kujiri jijini Arusha tarehe 26 ya mwezi huu wa 12. Baada ya kupangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kocha wa Simba Sports Club Juma Mgunda ameomba mashabiki na viongozi wa klabu hiyo kuiunga mkono timu hiyo na kuhakikisha timu inafanya vizuri na kuvuka kwenda hatua inayofuata ya michuano hiyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali ametuandalia taarifa ifuatayo.
Asubuhi ya leo tumeamkia Mo Arena Bunju hapa mazoezini kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, lakini vile vile kuzungumza na benchi la ufundi, watuambie kitaalam wamepokeaje kundi hili, lakini kubwa kabisa watuambie wao wanalitazamaje kundi hili lenye Raja, Horoya pamoja na Vipers.
Niseme na nikiri kwamba tunakutana na timu ambazo nzuri, zina historia nzuri. Raja wana historia nzuri, Viper wana historia nzuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hizi ndizo timu ambazo ziliqualify kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kati hao ndio tutapangwa nao na tumeshapangwa nao. Cha msingi sasa hivi ni kuanza kazi ya kujua tutachezaje, tutafanya nini, tukicheza na nani tufanye nini, tukicheza na huyu tufanye nini, au tukiwa nao sisi tukicheza wewe tufanye nini, kutokana na uwezo wa timu ambazo tumepangwa nazo. Kwa ujumla kwamba ni timu nzuri, ni timu ambazo na hakika kabisa ziko kiushindani na zina asili ya ushindani. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sisi sasa hivi ni kujiandaa kushindana. Hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo mechi zote na wale wote ambao tumequalify kuingia kwenye hii group stage ni timu ambazo tulipambana huko nyuma. Kwa hiyo naamini kabisa iko haja sasa wote kwa pamoja. Timu kama sasa timu, mimi na technical bench yangu, uongozi kama uongozi, wapenzi wetu, wanachama wetu, sasa tumefika wakati wa kuwa kitu kimoja, kupanga jambo moja ili tupate kitu kimoja.
Kuna uoga wote unaupata ukizingatia ni kwa mara yako ya kwanza kwenda kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Kusema uoga itakuwa si lugha nzuri. Kwenye mpira hakuna uoga, kuna kuheshimu.
Yep.
Sisi tunawaheshimu na tutaendelea kuheshimu. Mimi kama mimi ndio kwanza naingia kwenye mashindano makubwa kama haya, kama nilivyoingia mwanzo wakati tunatafuta qualify kuingia kwenye group stage, nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza.
Yep.
Na kweli Mungu amejalia tumequalify, tumeingia sasa kwenye group stage. Nao mimi pia ni mara yangu ya kwanza. Lakini ambacho ninachojivunia ni kwamba ni hawa wachezaji niliokuwa nao, wengi wao hii si mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo tukijipanga vizuri, tukijiandaa vizuri, na hakika kabisa mwisho yote kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Bana, sijakuona. Yala. Ndio shida ya mazoezini.
Club John Bocco pamoja na mlinda mlango Aishi Manula wamekiri kuwa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika wamepangwa kwenye kundi gumu, lakini watapambana kuhakikisha wanapata ushindi na kufuzu kucheza robo fainali ya michuano hiyo. Simba imepangwa katika kundi che na miamba ya Morocco, Raja Casablanca, Horoya ya Guinea na Vipers ya kutoka pale Uganda.
Timu zote zilizokuwepo katika mashindano haya ni timu nzuri. Kwa hiyo huwezi kuchagua mpinzani kwa utakutana na mtu yote, lakini kwa hawa kama ulivyosema, kwa mimi sidhani kama kutakuwa kuna tofauti kubwa, lakini naamini kutakuwa kuna tofauti ya nchi na baadhi ya wachezaji, labda kwa wachezaji waliokuwepo labda katika ile timu msimu uliopita labda wanaweza wasiwepo. Kwa hiyo nahisi changamoto zitakuwepo za kawaida, zitakuwepo ni zile zile kama ukienda kucheza away au kucheza nyumbani unazokutana nazo. Kwa hiyo kikubwa mimi naangalia mashindano kiujumla, kuwa tumejiwekea malengo sisi kama klabu kuwa tunatakiwa tufike hatua fulani. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tuzingatie kutokana na mpinzani ambaye tunakutana naye, tuweze kupambana, tuweze kufanya vizuri. Na mimi na imani kabisa kwa kipindi hichi cha miaka mitatu minne tuliojaribu kucheza mashindano ya kimataifa, tayari tuna uzoefu fulani ambao unaweza kutusaidia kuweza kufikia malengo ya msimu huu.
Tumepata grupu gumu, grupu ambalo lazima tukubali kufanya kazi ili tuweze kufika malengo ambayo tumejiwekea. Sio kundi ambalo kama baadhi ya watu wanaleta minong'ono kwamba inaweza kundi jepesi. Kwa hiyo ni matumaini ni kundi gumu, lazima tukubali kufanya kazi, tukubali kujitolea, tukishirikiana na washabiki kuhakikisha michezo ya nyumbani tunapata kile ambacho siku zote huwa tunafanya kwenye uwanja wa nyumbani.
Uongozi wa mashabiki wa Simba mkoani Mwanza umewataka wapenzi wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye mapokezi na kushiriki katika kuisaidia timu wakati wote itakapokuwa mkoani humo na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaipokea timu yetu ya Simba itakapokuja katika michezo mitatu kanda ya Ziwa. Katika jiji la Mwanza itakuwa na michezo miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Geita, mchezo unaofuata tutacheza dhidi ya Kagera Sugar kule Kagera, alafu tutarejea jijini Mwanza kwa ajili ya kucheza na timu ya KMC. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawapokea na vile vile tunajitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu ili tuweze kuibuka na pointi zote 9 katika hizo mechi tatu ambazo zote zitachezwa katika kanda ya Ziwa. Kwanza tumehamasishana kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuwashangilia, na vile vile tunahakikisha kwamba tunafunga safari pia kwenda Kagera pia kule kwa ajili ya kuwashangilia, na wote tukiwa tumetupia jezi nyekundu na nyeupe, tukiamini pia kwamba wachezaji wetu wanahitaji morali kutoka kwetu sisi mashabiki kwa wingi, umoja wetu, ushirikiano wetu, shangwe zetu, kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika kiwanja basi wanapambania pointi tatu muhimu ambazo zitatupa ubingwa pia kwa nafikiri kwa msimu huu.
Na mara baada ya kuangazia habari kadha hizo kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, tugeukie sasa kwa wananchi. Baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga kutoka mtaa wa Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji, wamesema hawana hofu na timu yao kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Moja katika vitu ambavyo huwa nina furaha ni Yanga ikiwa nyumbani, kwa sababu ni eneo ambalo kwangu naonaga ni sahihi, kwa sababu uwanja ni mzuri, ndio viwanja ambavyo nazungumzaga na vipenda ambavyo Yanga wakicheza huwa wanaonyeshaga uwezo wao mkubwa sana kuliko viwanja vingine. Kwa hiyo niseme tu tuko vizuri kwa mechi ambayo inayofuata, na Yanga itafanya vizuri zaidi kwa sababu ina uwezo mkubwa, ina nafasi kubwa kwenye ligi na bado itafanya vizuri zaidi kwa sababu hakuna timu bora kwa sasa katika nchi yetu hii kama Yanga.
Ni mechi ya heshima kwa Yanga, ni mechi nyepesi. Polisi ni laini sana. Yanga ya sasa ni Yanga ambayo inacheza haina stress. Hakuna anayewaza mshahara, hakuna anayewaza kwenda makundi. Tunawaza sasa kwamba tunaanzaje shirikisho raundi ya kwanza kwa kishindo, tena tukiwa ugenini. Hii ni mechi tu ya kuwa surprise washabiki na wanachama. Wala mimi sina wasiwasi nayo. Ni mechi nyepesi sana, rahisi sana.
Sisi ni mwendo ule ule, mwendo ni ule ule, haungojei kuwa raundi ya kwanza au ya pili. Sisi tunaendeleza kufanya yale tunayoyafanya. Polisi lazima alale goli zake 3 au 2.
Polisi ni wachache kuliko wananchi. Kwa hiyo hatutii sheria bila shuruti, bali wao leo wataitii sheria bila shuruti, kwa sababu mpira ulishaisha muda mrefu. Tunataka kurudisha rekodi zetu za unbeaten, zitasimama vile vile na zaidi.
Ligi kuu ya NBC inataraji kuendelea kesho kwa mchezo mmoja wa mzunguko wa 16 kuchezwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, KMC FC wakiwaalika wagosi wa Kaya Coastal Union kutoka jijini Tanga. Kocha msaidizi wa Wanakino Boys KMC Ahmad Ali ameweka wazi kuwa mchezo utakuwa mgumu kutokana na ubora walionao Coastal Union kwa sasa, lakini wao watapambana kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo, kwani wao lazima wapate ushindi ukizingatia kwamba walipoteza katika mchezo wa awali uliopigwa hapo ugenini.
Tunakwenda kucheza na timu ambayo ina vijana wengi wengi sana, na vijana ambao wako kwenye kali nzuri kwa sasa, wana talent, wana uwezo mzuri na wanahitaji kufika mbali kimaendeleo ya mpira. Tunajua kabisa ni mechi itakuwa 100% high intensity. Tunajua kabisa mechi ambayo itakuwa ni ya ufundi sana, mechi ambayo itakuwa ni na mikimbio mingi. Jaribu kuangalia kosi jinsi wanavyocheza, line yao ya kule mbele ina watu ambao ni runners wazuri sana, wanatumia sana mipira mingi kwenye space na kukimbia kwa sababu hiyo ndio strength yao. Lakini ukijaribu kuangalia pia ni timu ambayo inafanya possession game, ni timu ambayo inaandaa, inafanya build up kutoka back mpaka kufika mbele. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia zone zote hizo Jinsi gani ambavyo tunaweza tukawakabili Coast na jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia yale madhaifu yao kuweza kupata point. Wakati huo pia na sisi tukiwa tunatahadhari kuangalia kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa tuko na organization nzuri ya defending. Kwa hiyo kwa mchezo hivyo jinsi ulivyo, tunaamini kabisa ni mchezo ambao hautakuwa rahisi, ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Kila mtu ana mahitaji ya kuweza kupata point kwa raundi ya pili. Jinsi gani anapata point na nini ambacho anafanya anapata, inabaki ni system ya team na plani ya team jinsi gani ambavyo anaweza akatumika.
Kwa upande wa Coastal Union, wao wamejipanga kuhakikisha wanafanya vizuri ugenini licha ya kuwa wanakutana na mpinzani mgumu, kwani mzunguko huu ni wa lala salama, hivyo ushindi ndio utawafanya kusogea kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Coastal Union inashika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 15 katika michezo 15 iliyocheza katika mkondo wa kwanza, wakati KMC inashika nafasi ya 10 ikiwa na alama 16 ilizozivuna katika michezo 15 ya duru la kwanza.
Mechi yetu na KMC kesho ni mechi ngumu, manake ukitizama katika mechi ambazo KMC na Coastal wamecheza siku za nyuma zimekuwa ni mechi ngumu sana. Walakini nia yetu kubwa na madhumuni yetu makubwa ni kutafuta point tatu. Tunapoanza hichi kipindi cha lala salama, angalau tuweke timu yetu mahali pazuri. Mechi za ugenini ndio umesema kwamba tumekuwa tunafungwa, lakini tutacheza vizuri zaidi mechi za ugenini. Mechi za ugenini sisi tutapambana zaidi, na naamini kesho wachezaji wetu wakitilia mkazo mambo ambayo tumewaeleza na mambo ambayo tumeyafanyia kazi. Kwa kweli ni ukweli tumekuwa na tatizo na katika safu yetu ya uzuiaji, sio defense, katika team defense. Manake hatuwezi sema kwamba madefender wetu ndio wanafanya tuwafungwa, hapana. Ni ile concept ya timu nzima, tuachelewa mahali kidogo ndio tuwafungiwa mabao. So naamini tumeyarekebisha, tumefanya mazoezi ya kutosha kuondoa hilo. Na nafikiri pia kwa mechi ya mwisho tuliocheza na Singida, nafikiri walikuja kupata penalty yao mwisho mwisho kule, so ilikuwa ni dhahiri kwamba lile tatizo tunaanza kulitatua.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kukufahamisha, lakini pia tutaungana na Gilbert Johannes pamoja na Aidan Mlimila kutoka pale Tanga. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango. Bondia ngumi za kulipwa hapa nchini Twaha Kiduku amesema anatarajia kuona mchezo mzuri katika pambano la usiku wa mabingwa litakalofanyika Desemba 26 jijini Arusha kati ya bondia Mfaume Mfaume na Idi Pialali. Kuelekea pambano hilo, bondia Twaha Kiduku ameomba Watanzania kujitokeza kwa wingi kwa sapoti mabondia hao, kwani siku hiyo kutakuwa na burudani ya kutosha kutokana na ubora wa mabondia hao.
Kwa pambano letu ambalo linakuja siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 12 kati ya Mfaume Mfaume na Idi Pialali ni pambano zuri, sababu naambia Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya Arusha, na ambao hawajafanikiwa kwenda basi walipie kingamuzi chao mapema tu cha Azam, wataipata burudani hiyo vizuri kabisa. Na nikimzungumzia Mfaume ni bondia ambaye mzuri, sababu na yeye ni bondia ambaye mwenye akili. Tukiachana na akili pia ni bondia ambaye mwenye power, sababu nikimzungumzia Idi Pialali ni bondia mzuri, sababu na ambaye anatembea, ushaona bwana, anatembea vizuri, futo yake nzuri. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo patakuwa na mchezo mzuri. Ushaona bwana, atakayefanya vizuri mimi naamini ni yule ambaye kajiandaa vizuri zaidi na kumwomba Mwenyezi Mungu, basi mimi naamini watafanya vizuri zaidi. Na kikubwa sina zaidi vya kuongea zaidi ni kuwatakia mchezo mzuri, kwa sababu dabi kama dabi, dabi siku zote ni ngumu. Yaani dabi kama dabi, dabi sio poa, yani dabi yani shosho, ushaona bwana. Kwa hiyo ndugu zangu natakia kila la heri, tutakutana tarehe 26. Makudinda Makosta Mena, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is the power.
Karim Mandonga kutoka Morogoro wameendeleza tambo kuwa hawana hofu na bondia yoyote hiyo Disemba 26 wanakwenda jijini Arusha kumpasua Alibaba Tarimo katika ardhi ya nyumbani. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika kijiwe cha bondia Karimu Mandonga kilichopo Pembezoni mwa stendi ya mabasi ya Msamvu hapa Morogoro. Na hii ni kuelekea katika pambano la Disemba 26 ambalo litapigwa katika ukumbi wa AICC pale jijini Arusha. Mashabiki wa Mandonga wao wanasemaje? Baada ya ngumi Ndoige, sasa amekuja na ngumi nyingine ambayo ni Peresu Peresu. Mimi sijui inakuwaje, lakini tuwasikilize mashabiki wake wanasemaje.
Tumeshamaliza Ndoige, sasa tunakuja na Peresu Peresu kutoka Katari. Tunamua mtu hapo Arusha.
Mandonga atatoboa?
Mama, yani mamangu, yani hiyo hainaga masiala wala hainaga ngongongo. Yani uhakika wa 100% tunamlaza mtu Arusha hapo.
Yani anampiga mbakati Peresu Peresu hiyo, anapiga kidevu Peresu Peresu hiyo, akija kumalizia mbaya, yani akija kumalizia ile jibu ya mwisho maiti machela zipo pale pale. Kwa hiyo Alibaba sijali baba sijali watoto, mimi nachokwambia ujiandae tu. Yaani ndugu zako wawe pembeni na jeneza lako, sanda sanda washatafuta washaeka pale. Mandonga atakupiga ngumi nyingi nyingi, umeziona mchomoko, umeziona Ndoige. Sasa hivi mwendo wa Peresu Peresu baba kutoka Katari, watoto zako watakulilia Alibaba.
Mazoezi aliyofanya bwana Mandonga sasa hivi yuko vizuri, anakula vizuri, anapumzika, kwa ushindi lazima utakuwepo.
Sasa hivi tunakuja na ngumi Peresu Peresu. Sio Ndoige tena waliozoea wao. Sasa hivi sio Ndoige waliozoea wao, sasa hivi nakuja na Peresu Peresu. Kwa hiyo Alibaba jiandae.
Sisi hatubahatishi timu Mandonga. Huyo nano namuita Alibaba Tarimo ajiandae. Kama wao walizoea kuchindia ndizi, hapa sisi hatuli futari wala ndizi mtoli. Hapa magimbi miogo tu.
Safari moto unaokuja sio moto, ni mpaka majivu yatamkuta. Hapa ni Ndonga mtu kazi, simu zinaita, akubali akatae, hapo Arusha lazima ataanguka raundi ya pili. Tunamuua raundi ya pili.
Ujumbe wa mashabiki wa bondia Karimu Mandonga ni kwamba hizi simu zinaita, na hii ni kufuatia bondia wao kupata ushindi katika pambano lililopigwa hapa mkoani Morogoro, na wanaamini kuwa katika pambano la Arusha bondia wao pia atafanya vizuri zaidi akija na ngumi mpya ambayo wanaiita jina la Peresu Peresu. Tunachosubiri ni kushuhudia kuiona maajabu ya hiyo ngumi ya Peresu Peresu. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Kocha mkongwe wa ngumi za kulipwa mkoani Morogoro, Boma Kirangi, ametoa maoni juu ya pambano la usiku wa mabingwa litakalofanyika jijini Arusha Disemba 26 mwaka huu, huku akiipa kongole Azam TV kwa kuinua mchezo wa ngumi hapa nchini. Tuungane tena na Teresia Mwanga kwa ndani ya taarifa hiyo.
Pamoja nami niko na kocha Boma Kirangi, yeye atatueleza namna anavyolitazama pambano hilo, lakini anaona nini kwa mabondia Mfaume Mfaume lakini pamoja na bondia Idi. Pambano la Arusha unalitazamaje?
Pambano la Arusha nzuri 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 sana kwa sababu linakutanisha kwanza mabondia wenye viwango sawa, Idi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume. Ukiangalia Idi Pialali alikuwa Bagamoyo, sasa yuko Manzese na Mfaume Mfaume yuko Mabibo. Kwa hiyo hili ni pambano zuri na mimi natamani mmoja wao wakati atakayeshindwa basi tumlete Morogoro ili acheze na Clement Albano.
Kocha, tukitazama pambano kubwa hilo la Mfaume Mfaume na Idi, kiufundi unawatazamaje hawa mabondia ukimchambua mmoja baada ya mwingine?
Idi Pialali yuko serious na boxing na Mfaume Mfaume ni mtu ambaye ana comedy kidogo wakati anacheza boxing. Kwa hiyo iwapo Idi Pialali atasimama kwenye mfumo wake, ana nafasi nzuri ya kushinda au pambano likasimama likawa draw.
Na vipi kwa upande wa Mfaume Mfaume?
Mfaume Mfaume inachotakiwa awe serious na boxing, aache zile dharau kwa sababu boxing chochote kinaweza kutokea ulingoni.
Wajecha
Kwa hiyo asijiamini kupitiliza kwa sababu Idi Pialali ni mzuri na kimo sawa, hiti wako sawa, kwa hiyo chochote kinaweza katokea.
Ni kocha Boma Kirangi akitupa uchambuzi wa kiufundi kuelekea pambano la Disemba 26 ambalo litapigwa katika jiji la Arusha katika ukumbi wa AICC. Kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports.
Namna kama ambavyo nilikuambia hapo awali, tutaungana na Gilbert Johannes pamoja na Aidan Mlimila ili kuweza kufahamu kile ambacho kinajiri pale Tanga kuelekea katika pambano la Disemba 26 pale Arusha. Kwako Gilbert pamoja na Aidan, uwanjani wenu.
Gilbert, kama unanisikia kutoka hapo Tanga. Namna nikukumbushe tu kwamba utaweza kushuhudia pambano hilo kwa kuweza kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili uweze kushuhudia uhondo wa Mfaume Mfaume atakapokipiga dhidi ya Idi Pialali. Gilbert, naambiwa uko tayari hapo Tanga.
Naam, na asante sana Akida Kilango. Ni safari ya kuelekea tarehe 26 pale Arusha, na leo tuko hapa Tanga, na mapema tu asubuhi kuna mwakilishi ambaye anatoka katika jiji la Tanga ambaye si mwingine bali anaitwa Bondia Yohana Mchanjo ambaye yeye atapambana na Yohana Mchanja, yeye atapambana na Haidar Mchanjo kutoka hapo Dar es Salaam. Kwa kiasi kikubwa ni bondia ambaye amekuwa na maandalizi ya tofauti, maandalizi ya namna yake, na yeye mwenyewe moja kati ya kitu kikubwa alichonacho ni mapambano ambayo amecheza. Kati ya mapambano ambayo ameshinda mapambano 13, lakini 11 kati ya hayo ameshinda kwa KO. Kwa hiyo wakati unamuona anafanya mazoezi yake, yeye mwenyewe akijipambanua na kueleza, anasema kwamba pambano hili dhidi ya bondia Haidar Mchanjo anapaswa kujiandaa. Kwa hiyo tulimtazama vile ambavyo anafanya mazoezi yake, namna ambavyo anajiandaa pamoja na kocha wake, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Aidan Mlimila ambaye yeye anaweza akatuambia walau kwa uchache kwa namna ambavyo amemuona bondia huyu ambaye anaenda kupambana na Haidar Mchanjo. Vimo vyao havitofautiani sana kwa wale ambao wanafuatilia bondia hawa. Ni nini ambacho unaona kinaenda kutokea tarehe 26?
Sio vimo tu, yani of course vimo wanafanana, lakini hata ukiangalia size za upiganaji za kila bondia Haidari Mchanjo na Yohana Mchanja kama wanafanana. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi hapo ambayo inakwenda kutupa fight nzuri sana kutokana na kile ambacho mabondia wote wawili wako nacho. Wote kwanza hawasimami, wote wanapenda kutembea tembea na footwork nzuri sana. Lakini kubwa nafikiri nadhani pengine hapo ndipo ambako sasa kunaweza kukatokea huo tofauti. Yohana Mchanja ni bondia ambaye ana spidi ya mikono, lakini pia ni ana timing nzuri. Ana timing nzuri sana, ni mzuri sana kwenye kumwahi opponent wake pindi ambapo anakuwa anaingia kabla hajatoka anamwahi kwa counter. Sasa Haidari Mchanjo moja kati ya uimara wake ni moja kati ya mabondia ambao ni wepesi sana kuingia na kutoka kwa haraka kwenye punching range. Sasa unaona ni fight ambayo inahusisha mabondia ambao wana hizo sifa chache ambazo naam.
Walau kwa uchache Akida Kilango wa kile ambacho wanafuatilia mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani kwamba bondia ambaye tumezungumza naye ambaye utapata kumshuhudia tarehe 26 ni huyo Yohana Mchanja. Kwa hiyo tutaendelea kukupatia kile ambacho kinaendelea kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tutakuletea mabondia wengine ambao wanatokea maeneo mbalimbali.
Naam, shukrani sana wenzetu hao Gilbert Johannes pamoja na Aidan Mlimila kutoka pale Tanga. Mimi ni Akida Kilango. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Uwe na usiku mwema.